Karibu Tuzo Online.
Mwacheni kwanza.
Asante Yesu, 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 asante asante Yesu, asante Yesu.
Mtumishi, machozi yana maana gani?
Mungu amejibu, Mungu amejibu maombi, Mungu anajibu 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 maombi. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu. Nimefurahi siku ya leo, nimefurahi siku ya leo, nimefurahi siku ya leo. Nimefurahi Mungu katuvusha, tumefurahi Mungu katuvusha, tumefurahi Mungu katuvusha, Mungu katufurahi, Mungu katuvusha, tumefurahi Mungu katuvusha.
Mchungaji, nimeona umeshindwa hata kuutazama mchezo, unapiga maombi.
Eh? Sikuweza. Yeah.
Hii ina maana gani kwako? Ushindi huu una maana gani kwako?
Ni maombi, maombi, maombi. Kwa hiyo muda wote tunamwomba Mungu. Ndio maana magoli kwa anafungwa na kataliwa. Maana Mungu alikuwa upande wetu. Mungu akiwa na wewe hawezi kukuacha hata siku moja. Mungu hawezi kuacha. Mungu akiwa na wewe hawezi kuacha. Kwa hiyo tunashukuru siku ya leo kupata ushindi. Tunashukuru sana siku ya leo kupata ushindi. Maana maombi yetu Mungu kayasikia kwamba tutafika fainali na fainali tumefika kweli. Asante sana.
Imani ilikuwa kubwa sana, lakini baadaye kama mambo yakawa yanaonekana ndivyo sivyo baada ya Stellenbosch kupata goli, lakini VAR ikawa upande wenu. Mara baada ya hapo ukashindwa kabisa kutazama mchezo
Sana. Yaani mechi ya leo ilikuwa lazima tushinde, maana tuliomba sana, tumefunga sana kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo leo ilikuwa lazima tuombe, tuombe kwa nguvu zote. Tufikia hatua tuangalie mpira, sisi tunaomba. Tumefunga, nimefunga karibu na siku tatu. Mechi ya leo inachezwa, lakini ilikuwa sichezi. Mechi ya leo ilikuwa inachezwa, mimi nilikuwa siangalii.
na hujatazama kabisa.
Sijaangalia mpira kwa muda wote, namsihi Mungu tusipate aibu. Wana Simba tusipate aibu. Hakika Mungu ni mwema. Tumefanikiwa kwenda fainali.
Baada ya tukio la penalty ya Stellenbosch kabla ya kwenda kwenye VAR, nilikuona hapo ndio ulikata tamaa kabisa na ukaondoka eneo la kutazama mchezo. Ulifikiria nini kwa upande wako wakati huo?
Nilipata wakati mgumu sana. Niliona kama goli linarudi. Niliona kama goli linarudi lakini ilishindikana. Mungu, niliona kabisa goli linarudi. Nilikuwa namsihi Mungu tusije tukapata aibu. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya leo nilifunga magoli. Ilifikia hatua niliyafunga magoli. Niliyafunga magoli. Lisiingie goli lolote, hata upande wetu goli lisiingie. Ili tuweze kuvuka hatua hii.
Ulitabiri ili kwenda hatua ya fainali, lakini watu wengi huwa wanakuwa hawana imani na wewe. Hii kwako pia umetabiri, umeomba na limetimia. Ina maana kiasi gani kwako?
Sina deni. Mimi sina deni. Mimi nishawaambia naona. Mimi nishawaambia naona. Muona Mungu ni mwaminifu sana. Nisema naona na kweli imetokea kwamba imetimia. Mungu ukimuomba, narudia tena, Mungu ni mwaminifu sana. Ukimuomba anasikia. Kwa hiyo kilichotokea Mungu alimuomba, akaja akasikia. Kwa hiyo siku ya leo wana Simba wote wana raha nchi nzima, duniani kote wana raha siku ya leo. Maana tulikuwa tunakitaka tumekipata. Yeah.
Niambia, baada ya hili Simba tutaishuhudia inaenda kushiriki kombe la vilabu,
Kwa hiyo kama nilivyokuambia,
kombe la dunia la vilabu. Tunaenda kutimia hili.
mwaka kesho tunaenda kombe la dunia vilabu barani Ulaya na Amerika na Afrika. Kombe la mabara. Tutakuwa na Arsenal, tutakuwa na Liverpool, tutakuwa na Man City na Simba kuwepo pale.
Unatuma salamu gani Simba kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa?
Tukishachukua ubingwa, Yanga tunaamua achukue makombe yote achukue.
Kichukua bingwa.
Asante sana. Yaani hiyo ni hatua nyingine tena. Na furaha zaidi nilisema watu wajiandae kwenda kuipokea Simba. Watu wakaniona kama mimi chizi. Mimi sio chizi, nina akili timamu. Nikisema kitu kinakuwa. Watanzania washaelewa kwamba mchungaji wa Simba akisema kitu kinakuwa. Simba alisema tena fainali na fainali ishaingia.
Mchungaji, tumzungumzie Musa Pinpin Camara.
Habari mimi sijaona hata mpira, sijaona mimi.
Najua hujautazama, lakini amefanya kila kitu ambacho watu wengi wanakitazamia kutoka kwake.
Ya, kile kitu ambacho kwa anakitaka. Kile kitu ambacho Watanzania kwa wanakitaka au wana Simba ndio ambacho kimetimia siku ya leo.
Mnaenda hatua ya fainali, lakini nilipokuwa natazama mchezo nilikuwa nasema kama magoli yangekuwa mawili Dar es Salaam ingekuwa hamna pressure kubwa kama ilivyokuwa leo. Hilo limewafundisha kitu gani?
Niliwaambia goli moja lile, goli moja Dar es Salaam lina nguvu kuliko magoli matatu. Yaani goli hili moja lina nguvu kuliko magoli matatu. Wewe uone goli moja hilo hilo limetuvusha goli moja.
Zungumzie kocha Fadlu Davids ambaye kwenye historia yenu kwa muda mrefu amepeleka Simba hatua ya nusu fainali na zaidi bonus fainali.
Kajitengenezea CV yake. Hajawahi kufika nusu finali wala finali. Kwa hiyo katengeneza CV. CV yake katengeneza bonge la CV yake. Katengeneza bonge la CV. Hata kuongea nashindwa.
Mchungaji, asante, endelea kufurahi.
Mungu awabariki sana.
Amina sana.
Simba ataza finali. Tunamshukuru Mungu, yote ambayo tumesema yote yametimia. Yeah.
Kwa pamoja leo mmeonaje kikosi chenu?
Mimi mpira siangalia, muda wote kwa naomba.
Kwa naomba
Mimi nasikia tu maelezo watu go nani huyo? Namba limekataliwa. Go limekataliwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kufuta magoli. Mpira sijauona. Mimi kazi yangu ilikuwa ni maombi dakika zote.
magoli ndio maana hapana akataliwa. VAR inasema kwamba hili sio goli, hili sio
Ni Mungu akiwa upande wenu. Mungu akiwa upande wenu hata hapa, hata kama kinachostahili kupewa upate. Lakini kilichofanyika refarii angekubali. Angeweza kutuchinja tu. Anaenda, anaangalia VAR, anarudi anakuambia goli, nyinyi mtasema nini? Lakini leo Mungu alikuwa pamoja nasi kwamba fainali tucheze. Na Mungu ametusaidia, fainali tunacheza na kombe tunaenda kuchukua. La kombe la shirikisho barani Afrika. Berkane tutamwekea mziki kama wa leo. Berkane.
na maombi pia.
Ya, tutamwekea mziki kama wa leo ama tutamwekea mziki kama ule wa Libya Tripoli tuliocheza nao kule kwao. Tunakupata sare kule au tunafunga goli moja au wanatufunga goli moja. Kazi inakuja hapa Benjamin Mkapa. Tunaenda kumaliza shughuli.
Cha kuambia viongozi wenu ambao walipanga mikakati mpaka mmefika katika hatua hii.
Kumshukuru, sishukuru mimi mtu, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana alitufikisha hapa. Watu wamekuwa ni watu wa ziada tu, lakini Mungu ndio yote juu ya yote. Unaweza kusema kiongozi, lakini ukisema kiongozi unamuuzi Mungu ambaye ndo akatufikisha hapa tulipo. Shukuru Mungu, yote ambayo tumesema yote yametimia. Yeah.
Kwa pamoja leo mmeonaje kikosi chenu?
Mimi mpira siangalia, muda wote kwa naomba.
Kwa naomba
Mimi nasikia tu maelezo watu go nani huyo? Namba limekataliwa. Go limekataliwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kufuta magoli. Mpira sijauona. Mimi kazi yangu ilikuwa ni maombi dakika zote.
magoli ndio maana hapana akataliwa. VAR inasema kwamba hili sio goli, hili sio
Ni Mungu akiwa upande wenu. Mungu akiwa upande wenu hata hapa, hata kama kinachostahili kupewa upate. Lakini kilichofanyika refarii angekubali. Angeweza kutuchinja tu. Anaenda, anaangalia VAR, anarudi anakuambia goli, nyinyi mtasema nini? Lakini leo Mungu alikuwa pamoja nasi kwamba fainali tucheze. Na Mungu ametusaidia, fainali tunacheza na kombe tunaenda kuchukua. La kombe la shirikisho barani Afrika. Berkane tutamwekea mziki kama wa leo. Berkane.
na maombi pia.
Ya, tutamwekea mziki kama wa leo ama tutamwekea mziki kama ule wa Libya Tripoli tuliocheza nao kule kwao. Tunakupata sare kule au tunafunga goli moja au wanatufunga goli moja. Kazi inakuja hapa Benjamin Mkapa. Tunaenda kumaliza shughuli.
Cha kuambia viongozi wenu ambao walipanga mikakati mpaka mmefika katika hatua hii.
Kumshukuru, sishukuru mimi mtu, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana alitufikisha hapa. Watu wamekuwa ni watu wa ziada tu, lakini Mungu ndio yote juu ya yote. Unaweza kusema kiongozi, lakini ukisema kiongozi unamuuzi Mungu ambaye ndo akatufikisha hapa tulipo. Ya. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya.